Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Talent TV, leo ikiwa ni Juni 10, miongoni mwa habari ambazo utazipata siku nzima ya leo ni kutoka kwa Clatous Chota Chama ambaye anambia Chama atoa msimamo Simba kutua leo da kiungo azurura na mkataba. Lakini pia tunaambiwa Yanga yaongezwa noti kombe kama mbele, uraisi Yanga ni Harris Msola. Umakamu ni moto kabisa. Lakini pia taarifa nyingine ambayo utaipata hapa hapa ni kwamba tunaambiwa Mserbia wa Yanga tua da, lakini ni yule ambaye aliwahi kuwa kocha wa Yanga Kostadin Papic ametua nchini Tanzania akihusishwa kujiunga na timu moja wapo ya ligi kuu. Lakini pia taarifa nyingine takazozipata ni kwamba tunaambiwa Tanzania yapigwa na Burundi kupambania mshindi wa tatu. Ni timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars imefungwa mabao 2-1 dhidi ya Burundi, 3-1 dhidi ya Burundi, ambapo wamefuzu kucheza fainali, huku Twiga Stars itacheza mechi ya kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Ethiopia. Fainali ya michuano ya CECAFA kwa wanawake itapigwa katika kati ya Uganda na Burundi. Lakini pia habari nyingine tutakayoipata pia siku ya leo ni tunaambiwa Engineer Hersi arudisha fomu ya urais Yanga. Ni kwamba mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Hersi Said amerudisha fomu kwa nia urais wa Yanga, wakati Arafat Haji akirudisha ya makamu wa rais. Lakini pia sasa habari nyingine ni kwamba Senzo afunguka, tuna ofa mbili za Mayele, ila pagumu kidogo ni mtendaji ofisa mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mazingisa amesema klabu imepokea ofa mbili kwa nyota wao Fiston Mayele. Amesema Kaizer Chiefs na Berkane zimeonyesha kumtaka nyota huyo kinara sasa wa mabao Yanga, lakini kama klabu hatumuuzi. Hizo ndo taarifa ambazo utazipata hapa. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Ungana nasi siku nzima. Miongoni mwa habari ambazo utakazozipata ni hizo, lakini pia zipo nyingi kadha wa kadha. Kunako medali za kimataifa pia tutapagusa. Kubwa zaidi tu ni kuhakikisha unakaa na sisi moja kwa moja. Tukikugusia kwa haraka haraka, unaambiwa Liverpool yatibua mipango ya Nunes pale Man United, lakini Lacazette atua kule Lyon. Hizo ndo taarifa kubwa ambazo pia utazipata. Kumbuka kukaa na sisi huko kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nami niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV, asante na kwaheri.